Shamtengeneza huyu. Kwa ni taira.
Antakanya huku.
Ngoja nione kwanza. Ngoja nimuone kwanza huyu. Nimuone.
Acha bana baby. Antakanya huku.
Shoga yangu mimi mazito.
Yapi tena?
Yaani shoga yangu tangia jana sijala msosi wa kueleweka.
Kae vizuri. Mhm. Mhm.
Na hivi ninavyokuambia kuanzia asubuhi sijaingiza chochote tumboni mwangu.
Usiniambie.
Shoga acha, najuta. Mwanaume yupo tu. Kila siku nakwambia sina sina sina.
Lakini shoga yangu subiri. Nilikwambia wewe, sema una kilanga. Sikukwambia? Nikwambia yule mwanaume hakufai yule. Eh? Unahangaika, wanaume wenye pesa wanakutaka kibao, lakini kuto kuhangaika na ule kikaragosi wako.
Ni mapenzi tu shoga yangu, lakini kwa sasa amenifika hapa.
Sasa hivi dunia sasa hivi hatuangalii mapenzi, sasa hivi tunaangalia maokoto.
Sijaanza tena.
Ah, hiyo sasa hivi ndio unalijua sasa hivi. Shoga yangu kweli, kipindi kile ninapokuambia hivi achana naye yule, eh? Ali hakufai, hana hela, anakaa kwao, anakula kwao, kila kitu kwao. Anampenda, nampenda sasa hivi shoga yangu kweli.
Basi tusiende mbali. Mimi sijui nifanyaje. Yaani unishauri tu nifanye kitu chochote kile.
Hapo sasa. Hapo ndo umeongea point. Sasa shoga yangu. Hapo umeongea point. Una kifua?
Shoga kwa sasa
Usiniharibie.
yaani ungejua nilivyochoka, kifua ninacho tena kikubwa haswa.
Mjini hapa, unajua tunaishi kwa technique. Upo?
Wewe niambie.
Usione tunapendeza, usione tunabadilisha vijola kila siku mzangu mjini, mjini shule, shamba huko. Kama ulikuja na jembe mjini utalima lami. Nataka nikufunde dada ufundike. Upo? Langu lako, langu lako lako langu.
Yaani kama unanichelewesha.
Upo tayari?
Hivi kama ningekuwa sipo tayari ningekwambia.
Sasa shoga yangu mimi nina dawa.
Dawa? Dawa ya nini?
Shoga yangu mimi nina dawa, nakumbuka nilipewaga dawa. Hiyo dawa nikikupa utakuja kunisimulia.
Shoga yangu fanya unipe hiyo dawa mwenyewe.
Yaani hiyo dawa pambe. Hiyo pambe.
Shukuru.
Utatamba wewe mtaa mzima atakushangaa. Leo una ebwebo, kesho una notress, kesho kutwa una igihili, kijola kile. Sasa vijola, ushapita na wakati vijola, vijola vya kushindia tu nyumbani.
Shoga yangu sikia. Kwamba hiyo dawa nikiwa nayo ndo napata hizo no stress, hizo rasta au kitu gani?
Taratibu. Mimi ndo somo au ndo wewe ndo somo?
Na unanichelewesha eti.
Hiyo dawa shoga yangu pambe. Upo? Nakupa hiyo dawa. Nikishakupa hiyo dawa, yule mwanaume yule kipindi anaamka tu asubuhi, mweke kwenye maji ya kuoga. Upo? Anavyoweka kwenye hayo maji. Unavyo nisikilize kwa makini, shoga.
Nimetega sikio hivyo.
Unavyoweka kwenye hayo maji, hakikisha unaongea maneno. Bana, mimi nataka mwanaume wangu awe kama kitu, yaani awe kama sio kitu gani, yaani unavyojua wewe kwamba kila ninalolifanya yeye aone sawa, asigombe hata majirani, marafiki wamwambie nini nini, awe ananisikiza mimi tu. Upo? Sasa hiyo dawa ukishaifanyia hiyo dawa shogangu, unachukua yani unakuwa unaleta hata ukipata mwanaume unamleta hapo hapo nyumbani.
Nakusikia. We.
Mwanaume wako haoni, sio ushampiga juu juu.
Shoga yangu sio hatari hiyo.
Shoga, nilikwenda mimi yule bwana uhakika. Yule mganga ni konki konki konki, nimepandia gari dawa upo. Nakupa kwa sababu ni shoga, ushoga uyoga.
Shoga yangu kwa kipengele. Ile hiyo kazi nitaifanya maana nahitaji haswa.
Tena uifanye asubuhi na mapema. Kijua tu kinavyochomoza. Upo naye.
Wewe nipe hiyo dawa, maana nishachoka na maisha. Kwa kweli nimechoka shoga yangu. Kila unayemuona kapendeza. Huyo mimi nimefubaka kitu gani?
Usiniangushe sasa. Ukaja ukanitaja huko.
Nakuangusha.
Ukaniharibia dada.
Shoga yangu nakuangusha.
Tutagombana na ushoga wenyewe utaishia hapa.
Na hey.
Nakusaidia kwa sababu mwanzo hukunisikia, sasa hivi imekufika, inabidi sasa kukusaidia kwa sababu ni shoga yangu. Nisubiri.
Nakusubiri mbona?
Mambo yanaisha leo leo. Kwani pata shida? Wakati mimi nipo.
Kwa nini? Nakupendia hapo tu shoga yangu.
Unadhani mjini tumeje kushanga magorofa hapa? Subiri.
Fanya mama uende unipe mimi.
Ni wako? Sasa kwa nini umeleta nyumba?
Ah, hana lolote bwana. Kaka kama gogo hapo haelewi chochote. Nishamtengeneza kumtengeneza kabisa bwana pale. Mume.
Wewe umemhitaji huyo?
Wewe tushangaa kitu gani? Nishakwambia kila kitu kuhusu yeye.
Kwa hapa hamna tatizo.
Wewe jiachie tu hivyo hivyo, kaa tu. Yaani alielewi chochote hivyo hivyo.
Ah, kwa ushamtengeneza.
Achelewesha basi.
Ndondocha.
Mimi nawe tena.
Ah? Ah, bila kusi. Bwana angalia hivyo.
Ndio alivyo kaza kutumbua macho tu kama fundi saa.
Ah? Ushamtengeneza huyu. Kwa ni taira.
Antakanya huku.
Mtazua nye. Sio na mimi uje unifanyie hivyo.
Mimi nakupenda wewe jamani.
Eh. Sasa kwa mwenzako ushamfanyia hivi. Je, mimi ndio kichaa kabisa. Ngoja nimuone kwanza. Ngoja nimuone kwanza huyu. Nimuone.
Acha bana baby.
Antakanya huku.
Kwa utakuja lini tena?
Ah, sijajua ila nitarudi. Sijali, mimi si wa hapa. Na tuna ulinzi hapa bwana. Amani sana. Unajua?
Basi sawa, mimi nikutakia safari njema.
Ah, nashukuru sana na nimeenjoy.
Kweli.
Vipi wewe?
Mimi nimeenjoy sana.
Eti kweli? Nitarudi tena wewe. Ah, unajua mtoto wa Kitanga kweli.
Acha basi.
Kwa hiyo taila yako ndio nilikuwa napata hizo la.
Achana naye basi.
Eh?
Usitaki kumzungumzia, sisikie vizuri.
No, nitarudi basi, Mungu anitembee.
Bye bye.
Kwani kwage?
Bye bye.
Bye.
Haya.
Sasa wewe unipigia hata busu jamani.
Haya bye. Bye. Bye baby.
Bye baby. Ah, nitarudi. Nimefurahi.
Haya poa.
Endelea kukaa na ile taila lako hapa. Sisi tunaisaidia kutumia, kushughulikia tela taila hili.
Antakanya huku.
Oh, ndio maana hata ndevu hana. Kweli umemwezea kweli yani. Endelea kucheka cheka. Bye baby, bye. I love you.
Bye. I love you.
Mwah.
Bye.
Ah, okay.
Antakanya huku.
Laiti ningejua nisingefanya nilichokifanya.
Vipi tena? Mbona machozi?
Najuta. Bora ningebaki na mume wangu tu. Huwezi amini. Nimekuwa gonjwa ambalo hata sikuwahi kulifikiria kwamba nitakuja kuishi nalo. Shoga yangu mimi ni mwathirika.
Eh?
Leo nimeathirika.
Kiwa.
Ni mfano hai.
Yaani umeathirikaje? Umeathirika athirika kivipi? Umeweza kukupa maradhi au?
Ina maana ufahamu? Kumbuka ndio ulishawahi nipa kitu kama hichi. Leo hii hujui.
Ujue ni mpumbavu. Kwa ulikuwa unatembea na wanaume bila kinga. Ina maana wewe ni mtoto mdogo.
Nilijisahau kabisa.
Ukanogewa. Ndio nilivyokufunda.
Nimeangamia. Ningebaki na mume wangu.
Hayo yako. Hayo yako shosti. Mimi nimekupa dawa, vingine ungejiongeza. Hujui kondomu?
Leo hii.
Hujui? Ukajiendea tu peku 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 papa. Kwanza tena. Achana na mimi kabisa. Tena kaa mbali na mimi sawa eh? Hayo utajua wewe na familia yako na mume wako. Ukome kuanzia leo.
Leo hii.
Naomba unisamehe. Tamaa zimefanya nifanye yote haya. Kwa sasa ni mwasilika, naishi kwa matumaini, ila sina sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya hapa. Sina tegemezi zaidi ya wewe. Naomba unisamehe mume wangu, nisamehe sana.
Sasa usije ukatulinganisha na hao wachimba chumvi hao.
Sasa wewe mambo unaona sisi Simba sisi ni watu ndo hatari. Au unasemaje? Yaani watu wa Simba tunaweza kuwapiga Yanga vizuri kabisa bila matatizo. Au unabi?
Una uhatari gani? Hebu tulia, uhatari gani?
Ngoja kwanza, huyu si ashabiki mpira, huyu ndo anaujua sana mpira sasa.
Wa
Unachosema ni sawa.
Kama kawaida.
Da fresh. Huyu anaongea bora mwana Yanga mwenzangu umekuja.
Sasa umeona, subiri.
Hebu tulia, tulia. Mbona kama unataka kuingilia? Wewe si mwana Yanga, huyu ni wa Yanga.
Subiri. Wewe ndo mbishi, subiri. Eti kati ya Simba na Yanga nani ndo Simba mwenyewe? Nani ndo Simba? Subiri kwanza useme.
Yanga ni Yanga tu. Hebu njoo kwanza, njoo kwanza, kuna maongezi kidogo, njoo hapa.
Basi nakuja.
Yanga ni Yanga.
Lakini Simba, sisi Simba ndo Simba wenyewe, tunang'ata sisi kila sehemu.
Hiki kichwa hiki.
Maandazi.
Wewe mimi nakuja wewe subiri.
Haya sawa, njoo tuendelee na shughuli yetu.
Ila mimi ligi ya mpira mimi siwezagi, mimi ligi ya mapenzi.
Mahaba ubi.
Unaona bwana? Yaani mke wako, yani mke wako.
Mke wangu mimi.
Ehe.
Afanye ni mke wangu.
Alikuwa yupo na rafiki yake, anapiga story. Fika pale, hii story. Maana wanazungumza masuala ya limbwata, yani masuala ya dawa. Unaona?
Nimpata?
Yaani yule pale rafiki yake anamwambiaje? Wakupige juju.
Wewe mke wangu wewe akafanya hayo mambo na wewe.
Sikiliza sasa, sio mke wako.
Nani sasa?
Rafiki yake ndo anampa madini kwamba yani wewe mke wako akachukue dawa kwa rafiki yake, ampige juju, akupige juju wewe yani. Unaona?
Kwamba yule rafiki yake anamwambia mke wangu mimi.
Kuna dawa nitakupa ukamwekee mmeo, ukishamwekea mmeo kila kitu anakutia, yani ile akikwambia hii sifanya nini, osha vyombo sijui nini ile, kwa kila kitu utakuwa unafanya.
Wewe mtukufu, umetoa kule kwa ajili ya utani wako wa kijinga.
Sio utani mwanangu.
Wewe mke wangu hivi akafanya hayo mambo na wewe.
Yani hata kama yani ukinani ukimpata mwanaume huko mtaani ukija naye nyumbani, yani aongei chochote. Hiyo dawa yani ilivyo hatari, inaitwa juju, si juju si nini.
Sasa nataka, unajua mimi sijaelewa kitu gani. Uko serious au
Sikiliza sasa, leo akikutengea maji usioge. Labda kwenye chakula hivi nini ile, uwe makini, yani unamwangalia anavyokuwa na nini. Mimi ndo hicho tu ndo nataka nikwambie. Lakini kama wewe utapuuzia utakutana na shughuli.
Kakangu, unajua mimi waga na kuheshimu sana. Nilijua mwanzo ni utani lakini naona userious umezidi kuongezeka.
Ndo kama hivyo sana nakwambia.
Sasa rafiki yake amekujeje nyumbani kwangu kuja kumshauri? Ni kitu gani? Lakini sawa. Lakini sawa.
Walikuwa nasukana sukana huku wanapiga umbea. Si unajua tena umbea kike.
Lakini sawa, mimi ndakusikiliza. Ndaangalia kama je ni kweli atanitengea hayo maji. Akinipa tu najua kweli uko serious. Asiponipa najua unanitania.
Ni hayo tu.
Kwa mwanangu haina shida.
Haina shida, weka kaendelee story na waoni wako.
Mimi na wewe hatupingani. Haina shida.
Ndio hiyo tu.
Safi. Kwa hiyo unaenda wapi sasa wewe? Ndio unaenda nyumbani?
Inabidi niende kwangu tu sasa, kafikiri nitaenda wapi tena? Nikae kijiweni tu.
Sawa, haina sawa, haina shida. Ngoja mimi nikae hapo naona hao wa Yanga wananitia kiwewe na ngoja nikaendelee kuwasema.
Ngoja niende nyumbani nikaangalie mazingira, usikute kapitia na kwangu, maana ile special tena kama unajua najuana vile.
Haya bwana.
Asi ile jiwe moja ile kapiga ndege wawili.
Haya umsalimie James sasa.
Sasa.
Kwanza safi sana. Safi. Mimi nikupe hongera. Manake wewe sasa ukoona humo ndani ukikaa ukitulia imeshindikana. Unataka unifanye taila.
Unifanye chizi. Mimi niwe zombi. Si ndio? Unaniwekea dawa mimi. Mwanaume watu sina hatia. Nimekaa kwa utulivu na kupenda mwanamke watu na kulisha na dunduiza huko vimia mia vimia mia ukaona havitoshi basi. Uniletee huyu mwanaume ili wakupage 10,000. Hayo una nini zaidi? Wenzako wanatafuta dawa waolewe, wewe unatafuta dawa ya kuingiza wanaume ndani. Mimi ni mpumbavu. Hayo una nini zaidi? Umepata nini?
Samehe.
Usamee nini? Umefanya upumbavu. Unataka kunichanganya akili.
Samehe.
Mimi niwe taila. Niwe zombi. Si ndo nia yako?
Hapana.
Yaani sijapenda kabisa. Una nini sasa hizi? Usiniguse. We babu. Shikamoo. Uko poa? Ngoja nataka leo niongee na wewe. Mbona sisi sio kila siku sisi tunakuwa maskini humu ndani kukusanya takataka kweli? Hata kama mnaniangalia, wewe niangalie tu, lakini leo ndani kuchambi. Unakuwa mjinga mjinga. Ngoja kwanza nisogee na hapa kabisa usije ukasema labda nilikaa mbali na kuogopa. Mimi sikuogopi. Mimi ndo mtoto pekee nitakaye kuambia ukweli. Hivi we babu, wakati kijana ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini? Manake wewe ukatafuta maisha, ukatafuta, ukazunguka huko, ukazunguka huko, ukazunguka huko, ukaona maisha yamekushinda, ukaanza kutafuta familia. Nasikia bibi alikuzidi miaka. Manake sisi karne hii wanaita kulelewa, manake na wewe ulilelewa. Sema ukweli. Si bibi alikuzidi miaka. Sasa babu, na mimi nataka niige tabia yako. Na hapa ngoja kwanza mimi ni hapa. Na hapa leo hii mimi hapa Chameleone. Na mimi nisipopata hela. Na mimi naanza kutafuta familia. Na hapa kwa jina la Muungano wa Tanzania TZ. Kupata hela huu mwaka mpaka ukaisha. Na mimi naanza kutafuta familia kama babu yangu. Babu, wewe babu nini? Mambo vipi?
Poa.
Yaani kwanza mimi nilikuwa sijui kama unakaa hapa. Kumbe unakaa hapa?
Ya, mimi nakaa.
Nashukuru sana. Sasa unajuaga mimi siku zote hizo nakupendaga. Lakini tu nilikuwa naogopa kukuambia, lakini nikajiambia moyoni mwangu, uoga ni dhambi. Kama nataka uoga si utoe kwanza. Kwa hiyo nikasema hebu ngoja tu nitakuja nimwambie. Lakini kwanza nashukuru nimepita pita huko, nimepita pita huko nikakutana na kijana kwanza amevaa nguo nyekundu. Umeona? Nikamuuliza yule mdada yule mweupe hivi, mrembo hivi, mwenye tumacho twake tunafumbaga hivi tunatoa, tunafumbaga hivi tunatoa, ni nani?
Anakaga wapi? Kaniambia yule anaitwa Happy. Kasema Happy, kumbe anaitwa jina Happy kabisa. Manake happy manake furaha. Manake wewe huwagi na huzuni kabisa. Sasa nikasema ipo siku tu nitakutana naye. Umeona? Kwa hiyo ninapita pita hivi, nilikuwa naenda huku kuangalia shamba langu huko. Huko nina shamba huko, nina ekari kama 5 hivi. Nimeziweka huko. Alafu niko mwenyewe. Kwa hiyo katika Eh?
Kwa nini hujaenda shambani kwako? Kwa nini hujaenda?
Sasa si nikakuona hapa nikasema Mungu anipe nini? Mungu amenishushia hapa nione kwa macho yangu kitu ninachokitaka. Yaani kitu ni kinyamuzizi.
Hebu sikia wewe kaka. Si nilikwambia mimi nina mume wangu? Eh?
Dada,
Nimeshakwambia mimi nina mume wangu, nimeolewa, nina mume.
usikia, unaweza ukaachika kwa mume wako alafu ukawa na mimi. Mimi nina mashamba.
Hebu subiri kwanza.
Sikia kwanza, vile viwanja vyote vile ekari 5 nakupa wewe. Umeona? Ukiachana na zile ekari sasa. Ukiachana na zile ekari, mimi babu yangu, sawa? Maisha alipoyatafuta maisha yakashindikana kuyakuta, akatafuta familia. Na mimi nimeanza kutafuta kwa hela kuanzia Januari mpaka saa hizi sijapata hela. Kwa hiyo nimeamua baada ya kutafuta hela nikazikosa, nitafute familia. Kwa hiyo naomba wewe na mimi tutengeneze nini? Familia.
Kwenda zako mwanamume suruali mwangalie. Ndio uje kwangu. Umetafuta hela, umekosa, afu uje kwangu. Eh? Mimi nataka mwanamume suruali. Nakwambia mimi nina mume. Hebu subiri kwanza nimuite. Mume wangu! Mume!
Huh?